Kumbuka sisi wanadamu kila mmoja ana maisha yake, haijalishi mpo kwenye mahusiano, lakini kila mmoja kuna mipaka fulani ukiivuka, hapo ni kama unamgusa mboni ya jicho mtu fulani. Na hapo unapofanya hivyo, ina maana unavuka ile mipaka yako kama mwanadamu, unampotezea haki yake, unampotezea thamani yake, unampotezea ule uwezo wake wa mwanadamu. Na kwa hiyo lazima tuheshimu mipaka, lazima tuheshimiane kama wanandoa, wapenzi au wenzi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mpenzi wako hapaswi kabisa kukuomba, kukulazimisha au kukwambia ufanye. Akikwambia haya mambo, kataa kabisa, sema mimi hapa sasa, mpenzi wangu hapa unavuka mipaka. Ni nini? Kitu cha kwanza kabisa ambacho hatakiwi mpenzi wako kukufanyia na usikubali kabisa ni kukwambia ujitenge na ndugu, jamaa, marafiki. Kuna wapenzi wengine mnapoingia kwenye mahusiano unashangaa anataka kwanza ndugu zako wote watenge, uweke pembeni. Marafiki zako hata mmoja usijuane naye. Kama ni simu, namba ya simu, kama ni line vunja vunja na kila chochote, hataki mawasiliano yako wewe na mtu yeyote ambaye mlikuwa mnajuana. Mimi sisemi kwamba anakuzuia tu kwamba ni ndugu jamaa, kwamba ukatae tu, lakini angalia kama anakuzuia, kama ni mtu ambaye labda ni ex wako au ni watu ambao walikuwa ni sensitive ambao wanaweza wavuruge mahusiano, basi muamini, mkubali, nafanya hivyo. Lakini kama ni ndugu jamaa au marafiki ambao unaona kabisa hawa hawana tatizo, hawana shida na hawana mchango wote wa kuweza kuharibu mahusiano yetu, lakini wana pressure, ana pressure sana na kutaka kuachana nao, basi jua hiyo ni hatari. Na japo hapo lazima ujiulize swali, je, anaokuambia uachane nao wao wana mchango gani? Kuna ndugu wengine kweli ni hatari na ni wachochezi, hao akikwambia bora achana nao. Kuna marafiki ambao wao sio kwa ajili ya kujenga familia yako, bali kwa ajili ya kubomoa na kuleta uchochezi, hao bora achana. Lakini kuna ambao wako huru, hawana tatizo, hawana shida, anataka avuruge kila kitu na andae aondoe ile connection kabisa. Kama ni wazazi wako wasahau, ndugu zako wasahau, na watu wote wa karibu waondoe, yani uishi we mwenyewe. Sasa hapo anataka akuweke utumwani. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri hichi kiangalie, na ukiambiwa na mpenzi wako jiulize mara mbili mara mbili, na au ikiwezekana kataa kabisa. Ni unashangaa anakulazimisha kuchukua upande pale anapokuwa ana utofauti na mtu mwingine. Kumbuka, unapokuwa unachukua upande kwenye kufanya maamuzi, moja kwa moja lazima utasapoti upande wa mwenzi wako au ni mume wako, mke wako, na uache yule, hata kama ulikuwepo hauna ulazima au yeye alikuwa na makosa. Sasa unapokuwa ni mtu wa kukubali kuchukua upande, na wakati ule upande unaochukua inawezekana sio sahihi, basi kataa, usikubali. Bora umwambie mimi sichukui upande na sishiriki kwa hili, bora nyie malizane, kwa sababu utakuta unaingia kwenye matatizo ambayo yalikuwa yakuhusu. Lakini jambo la tatu ambalo lazima ulizingatie, ulifanyie kazi na usilikubali kama mpenzi wako anakulazimisha kufanya, ni kuacha au kubadili kazi yako kabisa. Wanaume wengine au wanawake wengine unapooana naye anataka uache kabisa ile kazi. Inawezekana ni wanaume wengine ambao huwa siku hizi unashangaa akishaoa anakwambia, mke wangu sitaki ufanye kazi, rudi nyumbani, we kazi yako ni kupika, kulea watoto. Sasa kumbuka, mwanadamu una ndoto ya kutimiza. Haijalishi ni mwanamke, wewe still una mambo ambayo mwanaume hawezi akakutimizia hata iweje. Kuna vitu ambavyo mwanaume hawezi akakununulia hata iweje. Kuna mahitaji ambayo unayahitaji. Aidha unataka kusapoti wazazi wako, hataweza kusapoti 100%. Kwa sasa anapokuambia uache kazi, ina maana ni mtego wa kutaka kukunyanyasa. Ni mtego wa kutaka akushushe ile thamani yako. Ni mtego wa kutaka usiboreshe maisha yako, usiwe na mwelekeo kabisa na upoteze focus hapa duniani. Na hii ni hatari kwa sababu ndoto yako itazikwa, maono yako yatazikwa, nguvu yako ya mafanikio itapotezwa na hatima ya maisha yako itakuwa imechimbiwa kaburini. Na hii ni hatari sana kwa sababu utaishi hapa duniani kama kivuli tu. Lakini jambo la tano ambalo mchumba, mwanamke, mwanaume Au mpenzi wako akikwambia, jiulize mara mbili na usikubali. Ni pale anaanza kuwa anachunguza simu zako kila inayopigwa, yani anataka ajue message inayoingia au wa kwanza kuipokea, chochote kinachoendelea kuhusu mahusiano yako, iwe ni mitandao yako ya kijamii, chochote kile anataka tawale. Sasa hiyo ni hatari kwa sababu anavuka mipaka yako. Wewe jiulize, je, unachunguza mambo yake? Miendo yake unachunguza? Vitu vyake unavichunguza? Sasa huyo anakuwa na wivu uliopitiliza. Na wivu uliopitiliza kwenye mahusiano ni hatari kwa sababu ndo chanzo cha kuvuruga mahusiano, ndo chanzo cha ugomvi, ndo chanzo ambacho kitakufanya hata muda mwingine uteswe au ufanyiwe vitu vya ajabu. Ukichunguza na ukiangalia, wanaume wengi au wanawake wengi ambao wamechomwa ndani ya nyumba, wameteswa, wamefanyiwa ukatili ndani ya mahusiano, ni wale ambao wanakuwa na wivu uliopitiliza, wanahisi kwamba wao wanachitiwa, wao wapenzi wao wanawasaliti. Sasa hiyo ni hatari kwa sababu itakupotezea ile thamani. Wenda uawe, wenda uteswe, wenda uharibiwe maisha kwa sababu ya wivu wa kutaka kuchunguzwa kila mawasiliano yako. Lakini jambo la sita ambalo usimkubalie mwenzi wako akufanyie, hata kama unampenda, kupuuza manyanyaso ya kutoka kwa ndugu zako. Inawezekana umemwoa mwanamke au na mwanaume, yeye anasemwa vibaya, anateswa, ananyanyaswa na ndugu, lakini hilo unalifumbia macho kama mwanaume, unalifumbia macho kama mwanamke. Hiyo ni hatari kwa sababu unaporuhusu kudharaulika kwa mpenzi wako, ni sawa unadharaulika wewe. Unaporuhusu kunyanyaswa kwa mpenzi wako, ni sawa unanyanyaswa wewe. Sasa hapo cha kuangalia, usikimbilie tu kuchukua upande kwamba unamtetea mke wako au mume wako. Inawezekana yeye ndo chanzo cha kosa. Fanya uchunguzi, gundua hasa nini chanzo cha tatizo, tafuta kutatua na kusuluhisha chanzo, ndo uje uchukue hatua. Na hapo kama ikitokea kwamba yeye mke wako ndo amekosea, usikimbilie tu kwanza kumpanishi na kumnyanyasa hapo hapo mbele za ndugu. Bora mpeleke pembeni kwanza, mwambie kosa lake, kama ni kwenda kuomba msamaha aombe ili muweze kurudi, kuliko kuchukua upande na kumnyanyasa na kumdharaulisha na kumdhalilisha mbele za ndugu. Hiyo ni hatari kwa sababu thamani yako ndo itashuka na huenda kiwe ni chanzo cha kuleta maneno ambayo mwishowe ambayo yatakuwa ni ya uongo, ya usingizio, ili mradi ugombane na mwenzi wako. Lakini jambo la saba ambalo natamani lijue, lifanyie kazi na usiruhusu mwenzi wako alifanye kwenye maisha yako, ni kukubadilisha kwa lazima. Inawezekana ulikuwa na dini, anataka ubadilishe kwa lazima. Inawezekana ulikuwa na hobbies, vitu unavipenda kwenye maisha, anataka kwa lazima uviache. Ulikuwa na ndoto, imani ambazo ulikuwa unapambana, ulikuwa na biashara, anataka uifunge uache. Ulikuwa na kazi, anataka uache kabisa, anataka abadilishe tabia zako kwa mkupuo. Sasa hiyo ni hatari kwa sababu kuna vitu ambavyo huwezi ukavilazimisha kubadilisha kwa lazima, bali aende na wewe taratibu, mkae mdiskasi, mwangalie, hii tabia kweli sio nzuri, tufanye nini tuitoe kwa sababu hii itaharibu hichi hichi hichi, kuliko kufosi na kuleta mawazo yako ukayafanya sahihi kwa mwenzi wako. Hii itatengeneza sintofahamu na italeta utofauti kwenye mahusiano yenu. Nawapenda sana, napenda muwe na mahusiano ambayo kuna makubaliano, ila sio kulazimishwa lazimishwa kwa sababu umependa basi unyanyaswe. Hii ni hatari kwa sababu hutopata furaha hapa duniani, na ninaamini zawadi ya kwanza hapa duniani ni furaha. Unapopewa furaha na Mwenyezi Mungu, ilinde, usije ukaleta watu ambao wanakuja kuondoa furaha yako. Asante sana kwa kuangalia. Naomba Mungu akutangulie, ufanye maamuzi sahihi na usiteswe na mpenzi wako. Asante sana.